Sasa hakuna haki bila wajibu, Lea. Hakuna haki bila wajibu, na huku duniani ukileta janja janja, janja janja njia yake ni fupi, kwa sababu mpaka sasa hivi unasema hujasikilizwa, eti ndio kilichokufanya ukimbilie polisi. Wapi hujasikilizwa? Hizi feedback zote ambazo Akila hapo anaongelea, ulikuwa unapigiwa na ofisi, ulikuwa upigiwi?
Nilipigiwa simu mara moja. Ndio hapo ndo niliambiwa ya kwamba mimi nipo, yani hiyo ya kwanza ndo tuliongea kwamba aliponipa ile ya kwamba niko slow alafu sichangamki.
Na ile ya mtoto.
Alafu ile ya pili ya mtoto mimi ndo nilipiga simu.
Ngoja kwanza.
Mimi ndo nilipiga simu kuelezea changamoto. Sasa ile baada ya kupiga simu kuanza kuongea changamoto, ndo madamu Akila akaanza kunielezea hizo nandi ya watoto kumpeleka shule na uniform ambazo sio zenyewe, kwamba sina mahusiano mazuri na madam. Hizo ndo alinielezea.
Mara nyingi hizo ni siku tofauti kabisa. Yaani issue ya siku ya uniform ni tofauti.
Ulikuwa unaandika kwenye nani zetu?
Naziandika mpaka tarehe zipo.
Zipo?
Mpaka tarehe zipo kwenye.
Unaweza kuzileta? Ngoja alete.
Follow up ya kwanza tulomfanyia dada Lea ilikuwa tarehe 3 Disemba.
Kazi kwanza alienda lini? Angalia. Soma kabisa wewe Lea, soma hapo, hakuna kinachoandikwa kipya.
Kazi dada Lea alienda siku ya tarehe 25 mwezi wa 11.
Ndio ulitoka hapa?
25. Alafu follow up ya kwanza tulipiga tarehe 3 Disemba ambayo ndio ilikuwa first week. Hii hapa tumempigia dada Lea ili kujua anaendeleaje na ila hajapokea simu, tumemwandikia ujumbe. Habari dada Lea, hiyo ni message sasa ambayo nimemtumia, alafu mimi nikaikopi kule, nikaiweka
ukaiweka, ukahifadhi ushahidi. Hiyo message uliipata? Hujui.
Habari dada Lea, tumekupigia ili kujua maendeleo yako kazini kwa wiki hii ya kwanza. Tunaomba uwasiliane nasi utakapoona ujumbe huu. Hii ni wiki ya kwanza. Hebu angalia, andika hii namba yetu hapo kwenye simu yako. Lazima hii message itakuwepo hapo. Au mimi ngoja nikutumie ujumbe. Itakuwa rahisi ikija hapo.
Unamtumia? Unafanya nini shoga maana ukawahi kufuta?
Na moja namwangalia hapa mjanja mjanja.
Hamna cha kufuta.
Tarehe 3 Disemba huko kwangu ipo hiyo message. Hiyo kwangu hii hapa, hii message ambayo nilikutumia hii hapa tarehe 3. Ngoja kwako tuone kama ipo. Fungua hizo message. Anafutaga message. Mfungue tuone kama ilikuwepo hata.
Mimi sina message zozote.
Una message zozote?
Alifuta.
Picha inaanza hiyo hapo.
Fungua. Fungua.
Ndio hivyo. Unakumbuka hata yule dada aliyemwibia bosi wake?
Lakini kwetu hii hapa, ya kwetu hii hapa.
Ngoja nikwambie.
Hiyo ya tarehe 3.
Yule dada aliyemwibiaga bosi wake alikuja hivyo picha linaanza simu imefutwa kila kitu.
Amefuta kila kitu.
Lakini bado tulichukua simu yake tukapata ushahidi.
Na tukapata.
Kwa hiyo anafuta simu.
Anafuta message.
Kwa hiyo haitasaidia sasa.
Lakini kwetu hii hapa namba yake hii hapa mimi nilimtumia. Na kwetu ipo ushahidi.
Umeona ulitumiwa hiyo message lini? Lea.
Tarehe 3 mwezi wa 12.
Kuna ile message.
Ngoja Lea.
Message ambayo nahisi
Lea, soma message tuliyokutumia hapo kwenye simu yetu.
Isome hii hapa.
Ilitumwa tarehe ngapi?
Hii hapa. Ipi?
Tarehe 3 mwezi wa 12.
Soma kule kwenye simu yetu kule. Wewe si umesema huna, umefuta message?
Wewe umefuta message? Hii hapa.
Soma pale.
Tarehe 3 Disemba.
Mwezi wa ngapi?
Disemba, tarehe 3 Disemba, wiki ya kwanza.
Disemba, Tulikutumia message
Na ni baada ya kumpigia hakupokea simu, mimi nikamwandikia ujumbe kwamba habari dada Lea, tunakupigia ili kujua unaendeleaje, lakini haujapokea. Tafadhali wasiliana nasi tulitaka kujua maendeleo yako kazini kwa wiki ya kwanza. Tafadhali wasiliana nasi utakapoona. Tena nikaikopi message yake nilomtumia nikaiweka huko kwenye taarifa.
Kaiweka Twende.
Ndo niliwapigia sasa.
Hii wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza hii Lea.
Nilikupigia.
Ehe.
Akawa amepokea na madam yule mwingine.
Ngoja niangalie hapa hizi taarifa. Madam
Alafu baadaye nikaja kuongea na madam Akila akanielezea hiyo.
Okay, kwa hiyo ulipiga tena.
Ulipiga uka. Sasa hiyo ni wiki ya kwanza. Huyu anasema kwamba sisi hatukumpigia.
Alipigiwa mara moja.
Alipigiwa mara moja. Tarehe 10 Disemba tukaongea na saa kujua maendeleo ya dada Lea kwa wiki 2.
Saa amesema dada anaendelea vizuri na amezoeana na watoto ila tu yupo slow kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Saa amesema tuongee naye ili achangamke kwenye kufanya majukumu yake vizuri. Tumempigia dada simu hajapokea ila tumemtumia ujumbe. Hii ni tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 12.
Kwa hiyo kuna ulitafutwa tarehe 3, ukaja kutafuta tena tarehe 10.
Alafu na alafu tarehe 10 na zote hakawa apokei. Lakini tarehe 11 hii hapa dada Lea amepiga simu kituoni baada ya kutumiwa ujumbe wa follow up. Sisi tulimtumia ujumbe wetu wa follow up. Yeye akaturudia ya kazi kwa ajili ya kujua yeye.
Kesho yake.
Dada ameshauriwa kuandaa ratiba na kuifuata pamoja na kuongeza spidi kwenye utendaji kwa sababu sasa ya feedback ya nyuma ya slow yake kwenye kazi. Yeye kwa upande wake amesema hana changamoto yoyote. Hii ni tarehe 11 mwezi wa 12.
Lea, jamani, unanifurahisha. Wewe unasema una changamoto, unayemfanyia kazi ndio anayeziona changamoto zako. Wewe unasema mi sina changamoto. Haya jamani, kazi kweli kweli.
Haya, tarehe 17 tumeongea na saa kujua maendeleo ya dada kwa wiki 3. Saa amesema kwamba anaendelea vizuri japokuwa bado yupo slow. Hii ile sasa tabia yake ya slow, japokuwa hapa tulimpa mpaka ushauri kwamba andaa ratiba, alafu hakikisha unaifuata ratiba. Kama unaona vitu vyako vinashindwa kutekelezeka kwa wakati, uwe na ratiba. Haya, tukaja Januari. Saa amepiga simu kusema kwamba anachukizwa na mwenendo wa dada Lea. Dada anasema ana confidence. Ehe. Huyu dada alikuwa anamwambia sasa mimi nina confidence kwa sababu saa yake anamwambia hivi, wewe mimi kila kitu ninachokwambia unabisha, una justify, hutaki kukubali. Ndio anamwambia mimi naongea kwa sababu nina confidence. Kituoni tulifundishwa kuwa na confidence. Huyu akamwambia bosi wake nina confidence na ni msomi, kitu ambacho sio sawa kumwambia hivyo bosi wake. Kwenye kazi yupo kawaida kabisa, yani bosi haoni usmart wake.
Haya, hapo hebu pause hapo, maana tunawaambiaga wadada jamani, kuwa smart sio kumwambia mtu umefika chuo kikuu. Kuwa smart ni utendaji wako wa kazi, utakavyoweza kuapply usmart wako kwenye majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya, huyo ndio smart kwetu. Kwa hiyo tunataka dada smart kwenye kazi za nyumbani, kwenye kukaa na watoto kwa upendo, kwa kuwalea vizuri, kwenye kupika vyakula vizuri, unakuwa mjanja, unaingia kwenye mitandao unajifunza kupika vyakula mbalimbali, unakuwa mahiri kwenye upishi na kwenye kusafisha nyumba, unakuwa unajua madawa mbalimbali ya usafi na unajua namna yanavyotumika. Hapo kwetu ndio tunakuita smart, na kusimamia nyumba vizuri, house manager. Lakini smart kwa sababu uko IFM mwaka wa pili, uliishia IFM mwaka wa pili, unatuambia wewe ni smart au ni na Kiingereza kingi.
Na Kiingereza kingi.
Kiingereza hapana. Hicho Kiingereza kingekuwa kina thamani usingekuwa hapa. Kwa hiyo nimepozi hapo kwa ajili ya kupigilia msumari, kwa sababu wadada wengi baadhi wanadhani usmart ni zile elimu zao walizotoka nazo huko. Elimu uliyotoka nayo huko ikusaidie kuweza kuboresha maisha ya bosi wako, uweze kuboresha huduma unayoitoa.
Huduma.
That is smart tunayoijua hapa. Kwa hiyo wewe kwenda kumtambia bosi wako umefika chuo kikuu na kuongea Kiingereza kingi na kusema wewe ni una confidence, hivyo vyote mbona havijaweza kukusaidia kukubaki pale kazini na tayari ulikuwa una ajira nzuri tu.
Ana confidence.
Kwa hiyo umeona hivyo vitu havina thamani, eh? Thamani ni utendaji bora wa kazi na nidhamu kazini. Sio wewe kujua Kiingereza wala kufika chuo kikuu, my friend. Kutamba tu mimi ni chuo kikuu, no, haiwezi kukusaidia kwa sababu tusingekuwa hapa. Umesikia Lea?
Tena hapo feedback yake nyingine nilikuwa hata hivyo sijui. Yaani hapa ndo nikisoma kwa sababu tunaandika kila detail. Hapa inasema kwamba dada bosi alikuwa haoni usmart wa dada. Hata mtoto mdogo wa miaka 3 dada anamwandaa anaenda shule bila kumvalisha shati. Kwa kisingizio ehe, umewahi kumpeleka mtoto shuleni bila shati? Mtoto amevaa yaani shati kwa ndani ya sweta ile hajamvalisha shati mtoto, si shati si t-shirt, lakini hukumvalisha kwa kisingizio kuwa halijafuliwa.
Akaendaje sasa?
Yaani akamwambia bosi wake kwamba hajafua.
Haya, sasa kwa nini hujafua?
Sijui hiyo mada, sijawahi kuiona.
Haya, hivi ndio iko imeandikwa huko. Sisi hatuongei kwa maneno. Ndio maana wale kule ulikoenda
Itakuwa imeandikwa kwa sababu maneno mengi ni ya uongo.
Dada azingatie kabisa ratiba za mtoto.
Ya maneno mengi ni ya uongo yaliyoandikwa. Kwa hiyo wadada wote ambao wanapita hapa tunawaandikia
Yeye alivyokuwa anawaelezea.
Sisi hapa baada ya hapa tutampigia.
maneno ya uongo.
Mimi nadhani tumpigie pia bosi kwa sababu dada anakataa almost kila kitu. Na stori zake nyingi anazosema hapa ni za uongo.
Si bado tu atakataa anyway.
Nadhani tutanani
Yaani cha muhimu Lea, wewe unatakiwa ujipime. Kama unaenda mahali watu wanakukataa, jitafakari, jitathmini. Yaani hiyo ndio njia rahisi sana ya wewe kujua kama una value unazoweza kutoa au hauna. Kama unaweza kwenda mahali watu wakakuondoa, watu wakakukataa, it means wewe umeelewa eh?
Maana yake kuna issue.
Hatuko hapa kwa ajili ya kubishana wala kwanza hata huyu bosi ulimpa stress sana kwanza kukimbilia polisi na sijui wapi huko unaenda kudai.
Lakini kwa kuwa sisi tunawaambia jamani, tunawapa peace of mind, mnavyolipa hii mishahara na sisi mnatulipa, kazi yetu ndio hiyo. Kwa hiyo tukamwambia yule bosi asijali, sisi tutadili na hiyo. Hata wewe ulivyoenda kule ulipokimbilia, si ni sisi tulikuwa tunaongea nao?
Sio bosi.
Ha? Kule ulikokimbilia, kule
Kule ofisini.
Kule ofisini.
uliko waliongea na bosi wako au sisi ndio tuliongea nao? Ulikokimbilia huko, wewe ulienda polisi na kule kwenye chama cha CHODAWU.
Wao waliwapigia
Yaani wewe na CHODAWU unawajua.
ndio waliwapigia nyinyi kwa sababu
Walitupigia sisi eh? Kwa sababu sisi ndio wewe ndio tumekupa kazi sisi. Sisi ndio tumekupa kazi. Kule kwa yule bosi wako ulitakiwa uende ukampe huduma ambayo alikuwa anaitaka kwa level ya smart ambayo sisi hapa tunaisema. Wao wanatusikia, tunawaambia dada smart ni dada ambaye ni kiongozi, ni dada anayeweza kujiongoza na kujiongeza, ni dada ambaye anaweza kumanage nyumba. Kwa hiyo mtu anaposema niko tayari kumpata huyo dada ili nimlipe hicho kiasi, sisi lazima tuhakikishe anapata huo ubora. Asipoupata, sisi lazima tusimamie tuhakikishe anaupata kwa mtu mwingine kama wewe umeshindwa. Sasa unapokimbilia kule unataka kumstress, yani unataka kumuingiza kwenye shida ambazo wewe ndio umezisababisha, hilo sisi hatuwezi kuliruhusu. Ndio maana ulivyoenda huko ulikoenda, sisi ndio tuliosimama mwanzo mwisho na kuwaonyesha wewe unadai haki ambazo umeshindwa kutekeleza wajibu wake. Wajibu wake ni utendaji wako ulikuwa sio mzuri kazi, na huwezi kumlazimisha mtu kukaa na wewe nyumbani kwako.
Mbovu. Mbovu sana. Mimi mpaka nimewahi kumpigia, yani huyu namshangaa. Unajua ni muongo. Tumempigia mara nyingi, kuna scenario nyingine nimewahi kumpigia simu. Bosi wake alimkuta amempa mtoto wali mkavu, alafu mboga iko jikoni. Kwa hiyo bosi wake amemsikia bosi wake anakuja ndo anakimbia kwenda kuchukua mboga, akia mtoto juu ya wali. Nikampigia simu eti hamna madamu, hiyo mboga nilikuwa ndo namalizia kupika. Huyu ambaye leo anasema sisi hatumpigii.
Ni muongo.
Tunampigia simu. Ni muongo mno. Hiyo siku hiyo nimekupigia simu ukasema bosi wangu na bosi wake anasema
ndio
Ulipigiwa hiyo simu? Ulikuwa unampa mtoto wali ambao hauna mboga?
yani huyo sio kweli kwanza. Alafu na yani hayo mambo yote niliambiwa siku moja ya
sio kweli nini?
Ngoja kwanza, ulishampa mtoto chakula ambacho hakina mboga?
mtoto shule. Hapana, hapana,
Kwa hiyo mbona akila
Unajua alikubali mpaka yeye akaanza kunielezea ilivyokuwa. Yaani yeye dada bosi kasema dada alivyonisikia ndio akaenda kuchukua mboga. Mimi nakutana naye ndio anakimbiza samaki kumpelekea mtoto.
mtoto?
Yeye dada huyu nikampigia simu kwamba imekuwaje, kwa nini umpe mtoto chakula bila mboga? Dada ananiambia madam, ni kwamba nilikuwa bosi hataki ni mboga ambayo sijui imepoa, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuchukua mboga, nimempa kwanza aendelee kupooza njaa wali ambao hauna mboga. Kwa hiyo ndio nimetoka kuchukua mboga jikoni nimpelekee. Huyu ndio ananipa hayo majibu.
hapana.
Alifanya kabisa justification ya point yake.
Hiyo unaikataa.
Yani sio hivyo.
Ehe, ni vipi?
Ule wali ulikuwa ni wali na mboga ya majani, sio wali mkavu, ni mboga ya majani, kwa sababu ilikuwa ni mboga ya majani na samaki.
Hey! Jesus!
Wewe dada ni muongo. Yaani bado niko kushangaa na akili.
Mimi sio mwongo, mimi naongea vitu labda mimi ndo nasingiziwa vitu ambavyo sijavifanya.
Jamani, Lea. Lea, unasema ule wali wakati hapa umesema hakuna hiyo kitu.
Sasa amesema mkavu, mkavu it means asiaona mboga, lakini ule wali
Au sasa hivi unasema ehe. Kwa hiyo
Sasa kwa mtoto wali wenye mboga za majani na mtoto ni mdogo, huo ni wali mkavu my friend.
ulikuwa na mboga ya majani.
ulikuwa na mboga za majani. Samaki ndio ulikuwa hujaweka. Kwa nini ulikuwa hujaweka samaki?
Yani ni mboga ya kwa sababu tulikuwa tunakaanga jikoni.
Mchuzi yenyewe.
Oh, ndio alikuwa bado anapikwa.
Eh.
Oh, ukaona umpe kwanza, umtangulizie apoze njaa.
Sio apoze njaa kwa sababu yani ndio ulikuwa siku anapaswa ale alale.
Yaani ndio ulijiongeza hivyo.
Kwa hiyo
Sasa kwa nini kutwa nzima ulikuwa hujapika chakula? Yaani kwa nini hicho chakula kilikuwa usiku chakula hakuna, bado mnapika usiku kwa nini? Na unajua mtoto anatakiwa ale alale mapema anaenda shule.
wale samaki waliletwa muda yani ambao umechelewa, kwa hiyo mpaka wakaange alafu tena wapike mboga.
Kwa hiyo hiyo scenario kumbe ipo.
Feedback zake zinachekesha.
Lakini sio kwamba eti nilimsikia bosi anakuja eti ndo nimwekee, hapana.
Lakini mwanzoni amekataa kabisa. Madam si amekwambia hapa kwamba hamna hicho.
Amekataa akasema hicho kitu hamna.
Wewe si unasema mkavu.
Kipo nimeongea naye huyu, nimeongea naye.
Amesema wali mkavu hauna mboga, yani hicho ni kitu ambacho hakipo. Mimi siwezi kumpa mtoto wa mtu chakula ambacho hakina mboga.
Lakini huyo mtoto wa mtu ndio umeacha samaki ambazo babake kanunua apikiwe huko jikoni ukampa wali yale bila hizo samaki. Yeye anasema amekuta mtoto ameshakula huo wali. Yaani ni karibu hadi anamaliza. Na sasa hata kama kweli ulikuwa sio kama umemsikia, yeye atakuamini vipi?
Okay.
Kwa sababu yeye ndo amekuja anakutana na dada ndo anakimbiza bakuli yenye mchuzi wa samaki.
Yaani alikutana na mimi nimebeba sahani ya wali. Nimemwekea pale, alafu nimeishi jikoni.
Alikutana na ngoja kwanza. Kwa hiyo bosi alikutana na wewe ukiwa umebeba nini?
Ndio. Sahani ya wali na ule na mboga ya majani ile msusi.
Bila sasa mchuzi au hiyo samaki.
Bila samaki.
Kwa hiyo kumbe ni kweli bosi alichoripoti kwamba alikukuta una
Kwa yeye alisema kwamba alikuta mtoto hayupo amekula na karibia kumaliza. Kwa hiyo nilivyomsikia mimi ndo nikaenda kuchukua samaki.
Mama.
Sasa anyway, mi nafikiri huyu feedback zake hapo ziko nyingi ambazo ni ushahidi kwamba umesikia Lea, nimesema hichi kipindi ni kwa ajili ya kuwasaidia wadada.
Nyingi mpaka yani ya mtoto madam ni ya mtoto.
Na kuna wadada wengi mnahitaji pesa, sawa? Na sisi tunataka tuwasaidie muweze kupata hizo pesa.
Lakini Lea, hamwezi kupata hela hizo kwa shortcut, kwa ujanja ujanja, na kutaka kufanya unavyotaka wewe kwenye nyumba za watu. Hizo hela hampati ng'o, hazipatikani hivyo. Zinapatikana kwa vile tunavyowaelekeza. Wewe ukitupuuza ndio ujue popote. Yaani wewe ukitusikiliza likaingilia huku likatokea huku afu ukaenda kufanya ya kwako, utoboi. Kwa sababu bosi anaenda kusimama, anaendelea kusikia tulichokiandika kwenye mkataba na kile ambacho anasikia kila siku. Hao mabosi sio wajinga.
Wanafuatilia.
Wanatusikiliza, wanafuatilia mnayoyafundishwa, wanasema kama hawa wadada watafanya haya, kwa kweli mimi haya ndio nayoyataka na niko tayari kulipia.
Na ndio wanayoyalipia,
Na ndio wanayoyalipia. Sasa wewe mama yangu ukaenda kufanya hayo ya kwako ya Lea ambayo umetoka nayo kwenu au sijui umeyatoa wapi, hautafanikiwa mdogo wangu. Hauwezi kufanikiwa, na huu ni mfano hai. Unakuwa tu umepoteza muda. Si unaelewa? Maana mimi nimesema wazi tu, mimi kazi yangu hapa ni kuwaelimisha wasichana. Na nataka sana mfanikiwe. Na hizi njia ambazo nyinyi mnataka kutumia mfanikiwe, hizi njia sio, huwezi, ninarudia tena, huwezi kudai haki ambayo wajibu wake wewe unaukwepa. Ukitaka wewe upate laki tatu tatu zako, kwanza lazima ujifunze uwe smart, ile smart kweli ambayo inatakiwa. Lakini pili, lazima ufanye kazi sasa kwa namna ambavyo mabosi wanataka, unavyotaka wewe. Bosi anaposema mimi wewe unipi value, usiseme a a, anadanganya. Bosi anasema hajaona vigezo vya smart, haoni huduma unayoitoa kwake kama smart. Wewe unasema hapana. Sijasikilizwa. Sasa hujasikilizwaje na anayetoa feedback ni yule mtoa hela? Mtoaji wa pesa ndio anayesema hii huduma naridhika nayo au siridhiki nayo. Wewe utaweza kumpa mtu hela wakati yani una let's say unasema unaenda kununua iPhone dukani, si ndio? Unaile wanakupa boksi la iPhone, kumbe ndani kuna Siemens. Unakumbuka Siemens wewe? Unakumbuka simu inaitwa Siemens au Nokia? Utakubali? Hapana, eh? Ndio hivyo tu. Yaani mambo haya ni marahisi sana. Una complicate kwa sababu naelewa wadada wanataka sana kupata hela, lakini hizi hela ili uzipate usifocus kwenye kupata hela, focus kwenye huduma bora kwa mteja wako. Yaani huu ni mfano halisi kabisa ambao wale wadada watakaotusikiliza watafanikiwa sana. Kinachowapa pesa sio wewe uwepo wako ndani ya nyumba ya mtu. Kinachokupa pesa ni yale unayoyafanya unapokuwa ndani ya nyumba yake. Na unatakiwa uyafanye kwa zaidi ya matarajio. Yaani bosi akiwa anatarajia Lea leo labda sijui tuseme atafanya nini, yani una exceed, unaenda mbali zaidi ya matarajio ya bosi. Hapo hakuna mtu atakubali kukuruzi, mtu atakubali kukupoteza. Lakini ukiona bosi anakufukuza, bosi anasema ananyanyua mikono, bosi anasema huyu dada mimi hapana, inabidi ujitafakari kwamba value yangu yani iko chini. Na kama value iko chini, Lea, unao uwezo wa kuipandisha. Wewe unaenda kufanya kazi za nyumbani, mdogo wangu unalipwa 300,000. Mimi nilikuwa nafanya kazi za nyumbani nalipwa 5,000. Lakini nimepandisha value yangu mpaka sasa hivi mabosi wenu hao wanaoenda kuwalipa hizo pesa wanalipa na hela nyingi sana kwenye kituo hiki. Kwa nini? Nimepandisha thamani yangu. Ninachowaambia, yani zile value wanazozitafuta ndizo ambazo mimi ninazihubiri hapa. Ndizo nilizowatengenezea mpaka huu mwongozo uwasaidie mnapokuwa kazini, mjue mabosi wangu wanataka nini. Hizi ndio pesa, Lea. Pesa sio kubishana na bosi wako. Pesa sio kuacha kumwekea mtoto vitu ambavyo anatakiwa awekewe. Pesa sio wewe kumvalisha mtoto nguo ambayo sio ya siku ya shule. Hiyo sio pesa, huo ni umaskini. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hii program hapa kutakuwa kuna kitu umejifunza, kwa sababu wewe bado ni mdogo, ndio kwanza uko chuo, sijui mwaka wa pili, utaendelea kusoma karia yako unayosoma, lakini bado hata kwenye haya maisha ya kila siku bado unahitaji kumingo tu. Unatakiwa kuendelea kuishi na watu. Sasa namna ya kuishi na watu sio wewe kufanya unavyotaka wewe, yani sio kuleta ujuaji unataka kufanya tu unavyotaka wewe. Ni kublend. Unapoingia kwenye nyumba ya mtu unajitahidi kublend nao. Yaani unakuwa mtu ambaye unaleta amani, sio unaleta machafuko. Ukishakuwa ni mtu wa kuleta machafuko, unaingia mahali, jua wewe utakuwa na shida. Hakuna mahali utakaa. Mwishoni utasemaje? Nimelogwa, nimechukuliwa nyota. Sijui niende nikafanyeje, sijui nikanywe maji, sijui nikanywe mafuta. Lakini hizo sio njia sahihi. Njia sahihi mamangu ni kufanya kazi kwa bidii, Na kuendelea kupandisha thamani yako. Pale unapopata feedback thamani yako bado labda iko chini, kama hivi tunavyokuambia, hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea kupandisha thamani. Mimi mwenyewe hapa bado napandisha thamani.